Akamwambia, usiogope Mariamu, usiogope Martha, maana mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Au usiogope, maana Yesu ndiyo ufufuo na uzima. Maneno yake yana uzima, maneno yake yana afya, maneno yake yanamtia nguvu mnyonge, maneno yake yanamtia nguvu za mtu dhaifu, maneno yake yanazalisha kitu kipya. Amen, amen. Mungu alipotokea, alipotaka kuumba kitu, akutengeneza kitu. Vitu vingi vimetokea kwa neno la Bwana. Yesu Biblia inasema na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Yesu kila aliposema kitu, kitu kikatokea. Aliposema iwe nuru, nuru ikatokea. Aliposema iwe mwanga, mwanga ikatokea. Aliposema maji yakusanyike mahali pamoja, maji yakakusanyika. Na usiku wa leo lipo neno la Bwana tena. Lakini neno la Bwana la leo analo mtumishi wa Bwana, analo mchungaji wetu, analo rafiki yetu, anaye askofu wetu, anaye baba yetu. Akilisema kuna jambo litatokea. Amen. Basi shika kitu kwenye mikono yako. Shika kitu kwenye mikono yako. Nataka umfanyie Bwana sadaka ya kutikiswa usiku wa leo. Ili Bwana unavyopunga mikono yako useme Bwana, kama ninavyomshangilia Bwana leo, useme neno juu ya maisha yangu. Mtumishi wa Bwana akiongea neno, aongee neno kwa habari yangu. Mpigie Bwana Yesu kwa makofi makubwa sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza vigelegele. Baba, karibu sana.
Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya. Hey, yes. Nainua
Inua macho yangu kitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu kitazama. Haleluya. Sema Yesu, Yesu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Ewe Yesu,
Yesu,
ewe Yesu,
nainua macho yangu
kitazama
tazama ni wewe tu. Haleluya.
Bwana Yesu, Yesu,
Yesu,
aye,
nainua macho yangu
nikitazama,
tazama ni wewe tu.
haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu, Yesu,
Yesu,
aye,
nainua macho yangu
Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Bwana kila siku,
Kila siku, kila saa,
yeah, yeah. Kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu
Bwana kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, Asubuhi, mchana na jioni,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku,
Kila siku, kila saa,
yeah.
Haleluya. Amen. Naomba ukae. Kitabu cha Luka. Tusome kitabu cha Luka, tujifunze mambo tu machache, alafu tuombe kama ilivyo desturi yetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Luka 22:31 hadi 34. Pastor Steve unisomee Luka sura ya 22 mstari wa 31 hadi wa 34. Nisomee Pastor Steve.
Imeandikwa, akasema,
Huyu ni Yesu. Hii akasema ni Yesu akasema.
Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Yesu anasema kwamba shetani anawataka. Nani? Kuna mambo anayataka. Kuna mambo
Anayataka.
Shetani pia kuna mambo anayataka. Na mwenzetu yuko serious kuliko sisi. Yeye ni usiku na mchana. Shughuli zake yeye ni usiku na mchana. Haendi chuo. Yeye haendi chuo. Hana duka. Yes. Kwa hiyo yeye anasema shetani amewataka wakina nani?
Wanafunzi.
Eh? Sio sisi. No, no, no. Soma Biblia, soma Biblia. Wewe wapo kuwepo, enzi hizo kuwepo.
Yeah.
Yaani hapa Yesu anasema Simoni, Simoni huyu ni Simoni Petro.
Simoni
Ni kati ya wanafunzi wa Yesu. Anasema nyie wanafunzi wangu shetani anawataka. Shetani, umekosa watu kabisa, umeanza kuwataka watu wa watu. Ehe. Ili awafanyeje?
Awapepete kama ngano.
Ehe, awa soma pale. Ili
Ili apate kuwapepeta kama vile ngano.
Yaani shetani anapokutaka sio kwamba anataka akuchumbie, waga aowi yule. Usidhani hata amekutaka ataenda uchumba na ndoa akasajili uchumba. No, no, no. Huo mambo afanyagi mambo. Huo muda hana. Ila pamoja na bado anakutaka ili akupepete. Alafu anapokupepeta analenga kitu fulani. Endelea pale.
Kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Aha, kumbe shetani anapomtaka mtu anataka imani yake. Kuna mambo wewe unayaamini, ndio maana uko hivi ulivyo leo.
Kuna mambo wewe unayaamini, ndio maana saizi uko mahali hapa. Ile tu kuja hapa kuna mambo unayaamini. Ile tu kusali ili kanisa kuna mambo unayaamini. Ile tu kuwa chini ya baba kuna mambo unayaamini. Sasa kwa shetani anayajua mambo hayo na anajua ndio ya thamani kuliko vitu. Nisikilize, sisi wala aga hatujui mambo gani ya thamani. Kama kuna jambo la thamani kwako sio hela yako. Shetani hatafuti hela za kina Petro. Sio hela zako, sio ndoa yako, sio biashara, ni imani. Imani ndio kinaleta vingine vyote. Imani ndio imekupatia vyote ambavyo unavyo. Maana yako. Imani ndio nisikilize. Anasema Petro, imani yetu ni ya thamani kuliko dhahabu. Ukipoteza dhahabu, una imani bado uko sawa. Uko sawa tu. Ukipoteza kazi, una imani uko sawa tu. Ukipoteza mchumba, una imani uko sawa tu. Ukipoteza ndoa, una imani uko sawa tu. Ukipoteza vyote, una imani uko sawa. Ukipoteza imani ukabaki na vingine, umepoteza vyote. Yeah. Nataka uone hivyo imani. Imani ulio nayo, kuna mambo leo huyafanyi kwa sababu ya imani yako. Kwa nini wewe hulali na wanawake? Una imani fulani. Una imani fulani. Yeah, una imani fulani. Kwa nini wewe Jumatatu uko hapa, Jumatano, Ijumaa, Jumapili, una imani fulani? Imani. Hii imani ambayo unayo wewe ndio imekuletea kitu cha thamani kuliko vyote ambacho ni wokovu. Wokovu ni zaidi ya hela. Wokovu ni zaidi ya ndoa, ni zaidi ya ndoa. Yes, wokovu. Imani. Kwa shetani anapokutaka, anapokulocate kama aha, namtaka yule na yule na yule, ili weje, anataka kuna mambo unayaamini, anajua kwa imani ulio nayo kuna vitu utavipata, anataka aharibu imani ili ukose vitu ambavyo ingebidi uvipate. Imani. Anasema Petro, Simoni, shetani amewataka ili awapepete kama ngano, ili muyumbe yumbe. Mambo ulikuwa unayaamini leo tena uyaamini. Uliamini hapa ni nyumbani kwenu, baba ni baba yako, uliamini hivyo ukasema hapo utoki, umeshafika, baba ni mkuu kuliko wote. Leo tunakuona kwa kiboko wa wachawi. Imani imetindika. Usituambie lolote. Usituambie walikukwaza. No, kwa sababu mwanzoni pamoja na kwamba ulikuwa unakwaza, ulikuwa bado upo. Usituambie kuna mambo yako sawa hapa, usituambie hivyo. Imani tu imetindika, imani tu imeharibika. Usituambie chochote. Yeah. Sababu mwanzo mtu alipofika hapa akasema nimempata baba, na baba yangu ni mkuu, amenitoa hapa, sito hapa, sito, nimeshaka na mabegi, si ndio? Ehe, nimetia nanga. Ukatunga na nyimbo. Nyimbo zipo, nyimbo zipo. Tunazo. Nyimbo zipo. Nyimbo zipo. Sema shangilia baba huyo, nyimbo zipo. Nyimbo zipo bro. Bro, nyimbo zipo, nyimbo zipo, nyimbo zipo. Mashairi ya ni kipi kimekupata? Unaweza kuwadanganya wasiojua kanuni kwamba unajua pale. Nisikilize, mambo yote umeyasikia kuhusu hili kanisa, kuhusu baba, hata sisi tumeyasikia, ila tupo. Hakuna kitu utaniambia ambacho ni kigeni, hakipo. Hakuna jambo utaniambia hapa kanisani ambalo sijawahi kulisikia. Halipo. Halipo. Hakuna jambo utaniambia kuhusu baba liwe geni, halipo. Waga ni haya haya tu. Wewe tu ndio mgeni, wewe tu ndio mgeni. Ni haya tu unajua, hakuna jambo. Sikiliza, nisikilize, ni kwa sababu there is something wrong inside. Imani imetindika. Ulitakwa, ukapatikana, ukapepetwa, ukapepeteka. Na kuna watu they are not stable.
Nisikilizeni ndugu zangu, ni kama hivi, unajua mazingira ya nje hutuathiri kwa kufanana. Kama inanyesha ni kote inanyesha. Kama kuna joto ni kote kuna joto. Yeah. Kwa hiyo kinachofanya mtu mwingine anaondoka, anapeperushwa, mwingine anabaki, sio mazingira ya nje, sio mambo yamesemwa kuhusu kanisa, sio mambo yamesemwa kuhusu baba, ni wewe ukoje ndani. Yes. Ni sawa na hivi, ni sawa na hivi. Kuna watu wana, yani, miili yao ina afya sana, ina kinga. Kwa hiyo hata akinywa maji hajachemshwa hana shida. Ni nyingi sana. Wala haugui. Anaweza kula chuma kimoja na kuku, mbuzi, nguruwe. Niko salama, wala hapigi chafya. Mbu anamng'ata mpaka wenyewe wanafariki, yani mbu anafariki. Wala haugui malaria. Wala kwa sababu mwili wake una kinga. Mwili wake ni imara. Yes, mbu anamla. Siku moja nilikwenda kule baharini kule Coco Beach, walikuja vijana hapa kuna Pastor Amos wa Kahama na Gideon na Pastor Dennis, wakasema bana pale Coco Beach kuna miogo mizuri, afu si miogo ya, si ya Salum, si ya nani, ya Ashilei. Asilei wakanipeleka. Kufika pale nikiona miogo ni mizuri. Wenyewe wakaagiza na juisi ya miwa. Ndani nikaambiwa wewe juisi ya miwa usinywe. Kama mimi kwa nini nimesukwa. Juisi ya miwa mimi niachane nayo. Na kweli bana nikaagiza Fanta Orange. Mhudumu akaenda kwanza akawaletea jamaa zangu juisi ya miwa. Wale jamaa wa mkoani juisi wakapewa. Gideon yeye akaomba ndani soda ya Coca-Cola. Mimi Fanta nikaambiwa Fanta zimeisha. Nikasema ila jamaa akasema hivi, hizi juisi baba itesti tamu sana hii. Wa mikoani hao. Ama matumbo yao. Bwana Wakanishawishi. Nikashawishika. Nikamwambia mimi niletee juisi ya miwa kama hii hapa. Nikaletewa, nikainywa. Nilipofika nyumbani siku tatu sikutoka. Inabidi ukae karibu na choo. Ukikaa mbali tu utaumia. Yaani unakuwa umekaa tu maeneo fulani kama choo niki hapo, unakuwa umekaa hapa. Unasubiri tu sababu baada ya dakika mbili utaenda. Nikawacheki jamaa zangu. Sema sisi tuko salama tu. Vipi huko? Kuhusu nini? Sisi tuko sawa tu. Tuna shida gani? Ina maana wenyewe wamekunywa kile kile, ya wao ndani ni imara. Mimi nimesumbuka. Bila shaka umeshaelewa ambacho kilinipata. Umeshaelewa. Huhitaji hata dimbili hapo. Hapo dimbili huzitaji. Siku tatu niko ndani tu. Tumbo unaenda. Tumbo ni kama linanena kwa lugha. Ramakapa, rama, liko loli ramashaka, rakapayata. Nini hiki? Usiseme ni ile juice. No, mimi ndani ni dhaifu. Hilo ndio jibu lake. Sababu kama issue ni juice ya miwa, mbona wengine pia wamekunywa? Wamekunywa wengine, mbona wako sawa? Tuna jamaa zangu walipanda mabasi, walisafiri kesho yake. Wakasafiri tu. So vipi uko salama tu, tuko sawa. Tumefika. Nyinyi mko sawa? Sawa tu. Hakuna shida, hakuna shida. Sasa unaongea nini wewe? Unaongea nini? Ni imani, nisikilize. Ndio maana ukipuuzia mambo fulani utaasi kweupe hivi. Utaasi. Alafu ila utapata sababu ya kuambia watu wasiojua mambo. Kama unajua pale ilikuwa ni hivi, nilikuwa pale, nilijitoa sana kwa ajili ya baba, nimsaidie baba, lakini baba hajanisaidia. Ulijitoa wewe, ulijitoa wewe, yaani wewe ulijitoa kwa ajili ya baba wewe. Stupid boy, stupid. Stupid boy, stupid, stupid girl, stupid, stupid. Upumbavu mkubwa huu. Tu baba, sio baba, tumepambania baba mpaka akawa mbunge wewe. Hata bila kupigwa kula baba angeshinda Kawe. Ilikuwa lazima ashinde. Kwa sababu rais wa nchi alisema nileteni Gwajima. Rais wa nchi waga anapingwa, mwenye nchi.
Sio wewe, sio don't be short sighted. Usiwe na akili za kuku. Usidhani eti hapa ni mtu mkubwa sana, umesaidia sana kanisa. Usidanganyike, lilikuwepo kabla yako, litakuwepo hata baada yako. Lilikuwepo kanisa hili. Mtu asikudanganye eti sisi baba tumempambania sana mpaka akawa mbunge ametusahau. Wewe ulimpambania baba mpaka akawa mbunge, ulimpambania baba. Ulijitoa sana. Ulicheza mpaka wapiga kura kwa kuelewa. Ulicheza mpaka wapiga kura kwa kuelewa, akasema kwa kucheza huku. Don't be silly, don't be silly. Please. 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 Ni imani imetikiswa na shetani. The devil is a long term planner. Ndugu zangu, hakuna jambo litakupata uame hili kanisa ambalo wenzako waliopo halijawapata. Halipo. Halipo. Hawajakuambia sababu ni wakimya. Wewe ni mwongeaji sana. That is the only difference. Kwa sababu ukiwa hapa unahisi kwamba wewe kwa namna ambavyo unajitoa inabidi upewe posho, upewe posho wewe. Upewe posho. Kama watu aina yako inabidi wapewe posho, posho ya kanisa, posho ya waimbaji, posho ya protocol, posho ya mashujaa, posho. Utukuzwe sana, useme napenda kutambua uwepo kabla kwanza kuhubiri, naomba nitambue uwepo wa mwimbaji sifa wa leo Pastor Justine, umenibariki. Pia naomba nitambue uwepo wa mtu wa PA, nani kule PA, Leonard, ubarikiwe sana. Pia nitambue uwepo pia wa mtu wa media, nani pale? Ala, hatutambui uwepo, hatutambui uwepo wako. Hatutambui. Wala hatutambui. Watu wanapoletwa karibu hujiona umekuwa wakubwa. Ila ni wewe bila baba usingekuwepo. Wewe hata bila wewe baba angekuwepo, kwa sababu alikuwepo bila wewe. Alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo. Alikuwepo hapa. Baba, no, angalia vizuri, ili kanisa lilikuwepo tangu mwaka 1995. Ili kanisa hili. Wewe ulikuwa wapi? Huduma ilikuwepo hii. Please. Please. Ni shetani amekutikisa. Na shetani alivyo anakuja akuonyeshe yule ambaye anakupenda kwamba anakuchukia. Ndicho alifanya kwa Eva. Anataka aonyeshe Mungu si muungwana. Mungu kuna mambo ambayo hawaambiwi, ambayo yaani unatengwa na kupepetwa ni kwamba kuna mambo unaamini kuhusu mtu. Kuna mambo unaamini kuhusu mahali. Waaminini manabii zake ndipo mtakapofanikiwa. Ina maana unamwamini baba kiasi cha kumuita baba na kusema huyu ndiyo baba yangu na ni mkuu kuliko wote. Tunategemea ukisema hivyo useme hivyo leo, kesho, siku zote. Yes. You can't be changing statements kila siku. Leo ni baba huyu, kesho ni yule. No. Haiwezekani, huwezi kuwa imara. Hebu waza kama kesho tu mimi nikikwazwa na kuwa watege, sema kuanzia leo mimi ni Baraka Mwangalika. Baadaye nasema mimi kuanzia huko pia nakaa pia Mwangalika pia wananifanyia mambo ya kingalika. Nasema kuanzia leo mimi ni Baraka Simba Ulanga. Baadaye pia nakuta kule kumbe pia jamaa pia kuna mambo ya uchawi na ushirikina. Na nalogwa mno, nakwambia kuanzia leo mimi sio Baraka Simba Ulanga, mimi ni Baraka Kigava. Nini hiki? Mbona unayumba yumba hivi? Sio jambo la mwilini. Nitatoa sababu za mwilini, ila shida ni ya rohoni. Instability. Ndani ya. Ila amepepetwa. Kwa sababu alionekana kwenye maombi anasinzia. Ila huyu jamaa pale mbele kidogo anasema, Yesu sikiliza, mimi sio kama wale wa zamani. Mimi nakufa na wewe. Hebu endelea hapo. Sababu alipoambiwa vile akasema, wewe sikiliza, wewe unijui vizuri. Unijui vizuri wewe? Mimi unijui vizuri wewe? Waambie wanaokusulubisha kwamba waandae misalaba miwili na makaburi yao mawili, tunakufa wote. Soma. Yeah. Yeah. Mimi sio.
Yaani maisha bila wewe, yaani wewe ufe mimi nibaki, wa kazi gani?
Nataka sio maisha.
Natoka sio maisha. Ile kanisa hili. Ile kanisa hili. Ndio maana mimi you cannot impress me nayo maneno. Nimeyasikia sana. Hili kanisa hili limenitoa mbali. Baba tunaye, kama tunaye. Limenitoa, nakwambia hivi, niko tayari nipoteze vyote, lakini sio baba yangu. Haleluya. Wala amina, wala sisemi amina. Na kucheki tu. Hili kanisa hili limenitoa mbali sana. Nasema hivi, kuna watu hawamuelewi baba, naumia sana, naumia sana. Hivyo watu mkoje? Naumia sana. All right. Umia. Inakuwaje wewe? Baba amenitoa mbali, niende wapi? Wewe sio wa kwanza. Alisema Petro, niende, twende kwa nani? Maana wewe una maneno ya uzima. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Apostle mtanashati ameamua. Endelea pale kidogo, endelea.
Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
Mpigie makofi ndugu yetu Petro. Swali, anamaanisha au anafanya mizaa mbele ya wakubwa?
Anamaanisha.
Usidhani walioasi walikuwa hawamaanishi. Walikuwa wanamaanisha. Kuna kijana mmoja alikuwa amechoka kule, nikamtafuta, nikamlipia kodi ya nyumba, nikampatia chakula gunia zima la wali la mchele. Akala akashiba. Nikamtafutia mahali pa kukaa. Akawa anakula asubuhi. Kuna watu wengine waache tu wale mara moja kwa siku. Ya, kwa sababu pengine yaani kuna watu ni maisha wameandikiwa maisha magumu. Ana laana za ukoo. Anatumikia laana za ukoo. Alafu wewe unataka umsaidie. Unamkwamua, utampoteza huyo. Hajazoea kula vinono. Anakunywa chai asubuhi. Hajazoea mambo haya, hajazoea. Man, vitu vidogo tu ambavyo ni makosa kuviita mafanikio. Ni makosa. Ni makosa. Ni makosa. Ni makosa. Ni makosa. Kijana sio akapata kazi fulani ya kujitolea mahali, ya kujitolea. Akawa mkubwa. Anatukana kila mtu. Tukana baba. Sema baba ni binafsi sana. Tumempambania baba. Tumempambania mpaka amepata ubunge, sisi damu zetu. Bila hela, ametusahau. Ametusahau. Unamcheki, unamcheki, unasema something is seriously wrong. Seriously wrong. Sababu wewe ukiwa hapa unadhani hivi kwamba wewe ni wa thamani sana, inabidi tukuheshimu, tukutukuze, tukuinue, uinuliwe. Hakuna kama wewe, umetukuka sana, unastahili sifa, utukufu na heshima. Nani kama wewe? Pewe posho. Nani anapewa posho hapa? Posho, unajua maana ya posho? Unaweza kuandika posho hapo. Neno posho unaweza ukaliandika vizuri. Kama hapa wangekuwa wanatoa posho, mtu wa kwanza kupewa posho alikuwa ni baba. Nani wa pili? Yes. Umewahi kunisikia naulizia posho? Au unasema njoo hapa. Elfu kumi nisaidie, njoo hapa tupewe posho hapa. Tunahubiri hapa lakini hapa ni nyumbani. Kila kazi ya hapa ni kazi ya home. Home upewe posho. Nimepiga deki hapa. Mazeri sijui kama nipate posho leo pameng'aa, sijui kama hapa ni nyumbani. Nyumbani tunafanya kazi kwa ajili ya urithi. Urithi, na urithi sio wa kesho. Urithi unakaa muda mrefu hasa. Mshahara wanapewa wale watumwa. Ila urithi mpaka mzee afe. Hawezi kuwa leo, hawezi kuwa leo, hawezi kuwa kesho, no, hawezi kuwa kesho. Kwa hapa unafanya kazi ni nyumbani, utapata urithi. Na sio urithi wa nyumba, no, urithi wa vitu vya rohoni. Neema ya Bwana. Yes, ndio hizo. Mafuta, matamko, maneno, naambiwa uwe na ndoa imara. Ndio baraka, ndio baraka hizo. Enea mwanangu, enea mwanangu, stawi. Uwe kama shamba ambalo Mungu amelibariki. Harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibariki. Bwana na akupe ya umande wa mbingu na unono wa nchi. Anakuambia yani na akupe wingi wa nafaka na divai. Hapo anakuambia kwamba watoto wa mama yako wakutumikie, na yeyote atakaye kulaani wewe alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Imeisha hiyo. Urithi hiyo imeisha. Kama hujui ndio hivyo. Mimi nishapewa urithi wangu pale. Urithi nishapewa. Baba, yale maneno baba alionitamkia nilipokuwa naoga siku moja bafuni. Mimi Mungu mara nyingi sana nikiwa naoga anapenda kuongea na mimi. Yes. Nikiwa naoga mara nyingi sana. Yaani wiki yote kila nikienda kuoga. Inabidi niweze kuoga. Itabidi nizibadilishe ratiba zangu za kuoga. Nioga hata mara tatu au mara mbili hivi, au kila siku naoga. Umeshtuka, umeshtuka, umeshtuka. Nipo siwezi kuoga kila siku. No, no, siku nyingine nakuwa na siku nyingine na mambo mengi. Ila mtoto wa kike ni kila siku, unasikia? Usiige wanaume wewe. Usiige wanaume. Sema asante Yesu. Kumbe no, no, no. Mtoto wa kike so. Unaona? Mungu akaniambia umepewa kuliko vyote ambavyo baba yako anaweza kutoa. Yes, kuliko vyote. Nishapata. Nishapata. Ila nimefanya, sio tu hongera, utafanya kazi muda mrefu kwa uaminifu bila unafiki. Na upewi hela hapa, ndugu zangu, hapa waga hatupeani hela. Unajua nyie mkiwa mbali mnahisi hivi, oh Pastor Baraka yeye hiyo shati sadaka zetu hiyo hapana. Mungu, hii sio sadaka yako, hii tu ni mtu tu alinipatia zawadi, binti yangu tu mmoja alininunulia hii, mpigie makofi. Mbona mimi hajaninunulia? Wewe ahubiri sasa. Wewe ahubiri hapo, nataka uletewe zawadi. Wewe ahubiri. Wewe tuko hivi. Kwa hiyo shetani sasa anachotaka, akitaka akuharibu, anakutenga na watu ambao ndio baraka zako. Anataka amtoe Petro kwa Yesu. Yes. Hiyo ni hatima. Ukifanikiwa kumtoa Petro kwa Yesu, umemaliza. Umemaliza. Yaani umemaliza, umemaliza. Kuna watu nyie vijana hamjui jinsi Mungu anafanya kazi. Nyie hamjui. Mungu anakuletea mtu ambaye huyo mtu ndio njia yako, ndio hatima yako. Yote ambayo unayahitaji anayo. Na ni mtu. Ila shetani anakuingizia mawazo uone kwamba huyu mtu anakuchukia, huyu mtu anakupendi. Hivi unajua mtu akiamini apendwi, ni kweli anaonekana apendwi. Nini kinaendelea? Amepepetwa kama ngano. Petro huyu huyu anasema kwamba yuko tayari kufa. Sio wiki ijayo. Hii issue ilikuwa ni asubuhi, usiku wakaenda kwenye maombi. Akaambia kama kweli unamaanisha tufe wote, twende tukaombe tupate nguvu, sababu kwenye maombi utapata nguvu za kusimamia unaoyaamini. Twende. Akasema haina shida. Ni sehemu gani? Location akapewa. Haina shida. Saa ngapi? Akaweka alarm. Tindili, wakaenda. Akafika. Akaambiwa wewe kaa hapa, mimi naombea hapa. Sema haina shida. Akaanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapa hakufika hapo.
Kama hivyo umekuja kuomba ila umeanza kusinzia. Alafu una mipango ya kuoa, mipango ya biashara, una mawazo ya biashara. Ndoto kubwa. Ikipigwa tu kacha unagaili. Nasema Yesu kama Petro unasinzia. Omba usije ukaingia majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Akusikia, akaendelea kusinzia tu. Ila Yesu aliyeomba, yeye malaika akaja akamtia nguvu. Yeye hakutetereka. Petro baada ya muda anasema hamjui Yesu, na anasema nilaaniwe kama nadanganya. A curse on me if I'm lying. Simjui Yesu. Anamkana Yesu. Nini hiki? Ina maana usipoomba kuna mambo unayaamini utayakana. Do not take lightly. Usichukulie kirahisi mambo ya imani. Sio miemko. Sio miemko. Sio miemko. Kuna watu hawana miemko, they are very stable. Yeah. Umsikii hata omba yake si ya kimiemko. Wala ni wa zamani na ni chuma hasa. Kipo tangu kawe. Hakina mbwembwe nyingi. Yupo stability. Yesu navunja na lebo tikisa ema ya mashakaya. Wiki hizi tu. Yuko wapi? Siku hizi haonekani. Haonekani, anauza machungwa Kinyerezi. Nani ambaye anafahamu mtu alikuwa anaomba? Leo hayupo. Wako wapi? Nini? Imani ilitindika. Yeah. And I will tell you why. Afu nimalize. Iko hivi. Watu wengi namalizia. Watu wengi hawajui kile ambacho maombi hufanya. Maombi yanamuimarisha, maombi yanafanya vitu vingi mno. Kitu kimojawapo, maombi yanamuimarisha mtu wa ndani. Yanamfanya anakuwa imara. Kwa sababu anasema hivi, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 na wa 4, nisomee afu nimalize. Afu niongee kitu afu nimalize. Nyie vijana ambao mnapuuzia kuomba, hamtaki kujihusisha na mambo ya kuomba, lakini mna mipango ya maisha. Kuna binti umemwona, unasema unataka kumoa. Unataka kumoa. Kuna shule unasema unataka kwenda chuo ukasome mambo fulani. Unataka. Unataka. Ukisikia tu maneno machache tu kuhusu huyo mtu unagairi, kwa sababu hauko stable. Imani ni kitu ambacho kinaweza kujengwa, kinaweza kuongezeka, kinaweza kupungua, kinaweza kufa. Imani inaweza kuongezeka, inaweza kuwa imara, inaweza kuwa dhaifu, inaweza kufa. Enyi wenye imani dhaifu, mngekuwa na imani kidogo kiasi cha punje ya ina maana imani inapimika. Inaweza kuongezeka, yes. Inaweza kuongezeka. Sijaona imani kuu kama hii. Maana hiyo ni kubwa. Lakini nataka ujue kitu gani kinajenga imani. Nisomee hapo, afu soma kwanza, okay, anzia kwanza hiyo sehemu iwekee alama, afu anzia Yuda sura ya kwanza. Tumalize. Haleluya. Yuda sura ya kwanza, kaka Steve. Yuda ina sura moja tu, si ndio? Mstari wa 20.
Yuda sura ya kwanza.
Yuda kwanza anaongelea watu ambao sio imara, watu ambao wanayumba yumba, watu ambao wanatukana, wanaongea, wanalaumu, wananungunika. Hapa anasema sasa kwenye mstari wa 20 anasemaje?
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Bali ninyi, yes. Neno hili na Biblia ya Kigiriki unaweza ile neno ambalo limetumika unaweza ukatumia na au kwa. Kwa Biblia ya Kiingereza nyingine inasema na, hiyo sehemu ya na weka kwa. Soma tena.
Bali ninyi wapenzi, mkijenga juu ya imani yenu Iliyo takatifu sana kwa kuomba katika Roho Mtakatifu.
Kwa kuomba katika Roho unaijenga imani yako kwa kuomba katika Roho.
Amen.
Unapoanza kuomba katika Roho unajenga imani, kwa sababu imani ya kweli inakuja kwa kusikia neno la Mungu, neno la Kristo. Ina maana imani sio msisimko, sio kuna kitu kuna neno umesikia. Ile imani ya kutaka kuanza biashara, umesikia neno, ila neno hili, neno la Kristo sio lazima iwe ni Biblia, sio lazima iwe mahubiri. Ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Alisema hivi Yesu, anayachukua yaliyo ya kwangu, anawapasha habari. Ule msisimko, ule msukumo wa kuanza biashara, ule msukumo wa kwenda shule, ule msukumo wa kuja hapa, ndio umesikia neno la Kristo. Umelisikia? Yes. Umenielewa? Umenielewa?
Amen.
Nimesemaje? Ile shauku yako wewe ya mambo ambayo unayataka wewe ndio umesikia. Ile shauku yako wewe, umeniambia unataka kusoma si uwe engineer wa ndege. Wewe kama ni kweli, si ndio? Umeniambia kwamba usibadilike tena. Kwa sababu watoto unaongelea leo anakuambia engineer wa ndege, kesho anakuambia nataka kuwa fundi dawasa. Kuna mmoja niambia nataka kuwa sijui nani juzi, sijui yuko wapi mtoto huyu. Namtafuta hapa. Akaniambia nataka kuwa daktari. Yuko wapi Eunice? Umejificha wapi Eunice? Eunice yuko wapi Eunice? Eunice yule pale. Akaniambia baba nataka kuwa, nikamwambia andika hapa, andika hapa. Akaandika nataka kuwa daktari. Juzi kaniambia yeye maono yake ni kuwa mwalimu. Anasema baba mimi nataka kuwa mwalimu. Kwa mimi namwombea mtu awe daktari, kumbe kashabadilika afa hajaniambia. Kaniambia baba mna kwa mwalimu ana. Yeye anataka akasome UD awe mwalimu. Sio tena mwanzo sema nataka akasome Muhimbili awe doctor, nikamsave Dr. Eunice. Itabidi nibadilishe nimsave teacher. Mambo mengi nasema tena, mambo mengi ambayo twayatamani tumesikia. Hata ile kutaka kuwa chini ya baba na kuja hapo umesikia. Umesikia? Kwa imani huja kwa kusikia, inajengwa pia. Sasa unapoendelea kunena kwa lugha unaendelea kusikia. Yaani ni sawa na hivi, mtu akwambie utakuwa engineer, utakuwa engineer. Kila siku anakuambia. Ina maana ukiumba kidogo utakuwa engineer. Tayari kwa ile conviction inaongezeka. Ndivyo pia ilikuwa. Unajua hata watu wa zamani ni kipi kiliwafanya kawa imara? Walikuwa wanaambiwa mambo yale yale. Ndio maana Mungu kila akimtokea Ibrahimu anaongea yale yale. Ila siku moja Ibrahimu akatikisika akasema, Mungu umeniacha hivi sasa na ambaye atarithi mali zangu ni huyu Mdameski huyu Eliezer. Hapana, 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 nitakubariki wewe, nitakubariki, utapata mtoto kupitia kwa Sara mkeo. Na sasa kuanzia leo jiite Ibrahimu, baba wa mataifa mengi, utapata. Ina maana kuna wakati unatikisika, ni kawaida, mambo yanakusonga, unaona hali halisi. Mimi kweli niolewe? Ukijicheki hivi unasema umri umeenda. Haki ya Mungu, umri umeenda. Unaona labda kidogo utabasamu, unaogopa. Lakini jamaa, ila kwa kweli kosa ambalo nilifanya ningemkubali yule Mkatoliki. Kwa hiyo Mungu anasema tena nakupa, utaolewa. Kwa hiyo unashangaa tena ndani tena unasema yes, naolewa, naolewa. Ndivyo ambavyo imani inajengwa. Kwa hiyo unaponena kwa lugha ni maongezi, unaongea, Roho naye anaongea, Mungu naye unazidi kusikia, kusikia, kusikia. Imani inajengwa hivyo. Nanyi pia mjenge imani yenu iliyo takatifu sana kwa kuomba katika Roho Mtakatifu.
Ndio maana maombi ya nguvu sana ni kunena kwa lugha. Nyie vijana, amka asubuhi, anza ya. Yaani sikiliza, Kiswahili kipunguze. Kiswahili ukiomba kwa akili unaomba mambo mengi wala huyahitaji. Jina la Yesu, Mungu naomba kuhusu masomo yangu ili niwe daktari. Kumbe wala ni teacher. Kumbe ni teacher. Umepiga maombi mwaka mzima, jina la Yesu, jina la Yesu. Ni daktari. Kumbe ni teacher. Jifunze, unaamka asubuhi unasema hivi, saa nzima nanena kwa, sio kwamba nanena nitawaambia kipi ambacho kuna watu wana wokovu wa maonyesho. They appear very strong kwenye public domain. Yaani kwenye jumuiya wanaonekana rakapaya ibashaya yakapaya yama rama shaya taka shaka yala shaya mendolomo rakapaya ilabo ilabo shaya ilabo shaya. Tukiwepo ukiwa peke yako, kamanda yando hatukatai, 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 ila nitakwambia maombi yenye nguvu ni maombi ya sirini. Yes. Very powerful. Yaani ukiwa nyumbani, sababu hii ama ya kola ibosha ya yeah, ni hapa dakika 25 au dakika 20. Na ni Jumatano na Ijumaa. Jifunze, nasikia ile ya unaamka asubuhi, unatengeneza discipline zako mwenyewe, unaweka alarm. Unaamka mwenyewe saa 11 alfajiri. Unaanza ramandole moshima, unaweka saa kabisa. Sio kwa imani. Usitumie imani kwenye mambo ambayo sayansi imeshaitengeneza vizuri. Nena tu kwa lugha ya lomo shama ila mahandolomo rabashakaya imalamando ilamando mando ramoshika panamando ila mahandolo ya rabashakaya imalamando 22 ramandolo mojida ila mashaka paramama imalamando mando ramoshima 42 ramoshika paramama imalamando 56 ila mando malada ramoshaka paramando 60 ila mando. Sante Yesu, imeshakuwa. Unaoga, unaondoka. Unaondoka. Kesho pia. Don't worry. Usitake kujua unaomba nini. Kama anaomba roho yuko sahihi. Yuko sahihi. Yuko sahihi. Yuko ana akili nyingi, anajua mambo ya kesho, anajua yani anaomba sawa sawa na apendavyo Mungu. Unatengeneza ile desturi. Desturi ndio siri ya mafanikio. Consistency is a secret of success. Consistency. Na kuna siku nyingine unaamka mapema unasinzia, don't worry. Ila wewe amka tu. Piga pale ndio moshi mama. Ukishtuka wala usilaumu. Ukishtuka tu ndio ukishtuka tu piga ya mwisho. Ramandolo moshi mama ndio rika pale. Hesabu vile vile. Usiseme nitoe ule muda wa kulala, hata ulipokuwa umelala ni sehemu ya program ya ni muda kwani, okay, kwani ukienda kazini masaa 8 ukasinzia masaa 2, muda wa kazi ni saa 2 mpaka saa 8, si ndio? Hapa katikati nikisinzia haina shida. Kuna siku utakuwa umechoka utasinzia, don't worry. Nenda tu wewe, amka, amka kasinzie pale. Unaweza kuota ndoto ya jibu la Bwana. Ya. Ijenge iwe desturi kabisa. Ramandole moya yala mashaka pa imana. Hiyo ndiyo itafanya uwe imara. Kuna watu waonekana imara, they are not that strong. They are not. They have the appearance of strength. Unashangaa ukienda kwenye biashara una akili ya Mungu, una mawazo ya Mungu, una misukumo ya Mungu. Kwa yale mambo ambayo unajisikia ni Mungu amekufanya usikie. Unakuwa muda wote bila wewe kujua uko kwenye ndani ya ratiba ya Mungu. Na yale ambayo ni ya kwako unaendelea kuyaamini tu. Hicho ndicho kimefanya sisi tumeendelea kuwa hapa. Tunapitia magumu kama watu wengine. Duniani dhiki ipo. Ukiamua kuolewa dhiki ipo.
Ukiamua kuoa, huyu jamaa kabla hajaoa alidhani eti akioa ndo ataishi maisha ya raha sana. Usimuone hivi, pia ana dhiki tu. Ila tu ni dhiki nyingine, ni dhiki za mtu mwenye ndoa. Yeah. Huyu binti kipindi kile hajaolewa alikuwa anakaa kwao, alidhani akienda kuolewa atakuwa na raha sana. Watu ukimuuliza sio kwamba atalala kivile, sio kivile. Hajasema sio kivile, la dunia hii sio kivile. Yeye pia ana magumu tu, unaweza kukuta pia kuna magumu tu anayo tu, lazima tu tukimhoji kwa ufasaha, tukimhoji kwa ufasaha, akiamua kuwa mkweli atawaambia kuna mambo ambayo anayapitia pia mpaka tu saizi kuna mambo ambayo hayafurahi mpaka saizi. Ana wiki ya miezi. Tuambie mambo ambayo kwenye ndoa unayafurahia, atakuandikia yapi ambayo kwenye ndoa uyafurahii. Tunakuapisha kwa jina la Yesu, tuandikie hapa. Kuwa mkweli. Andika la kwanza, endelea, la pili, la tatu, la nne. Kama unakuta mimi sina njaa lakini inabidi nipike. Tuandike, andika hiyo ya sita. Nguo zangu ni safi ila inabidi nifue, nafua nguo ambazo sio zangu ni safi, nafua majinzi. Andika nyingine, nyingi tu, dhiki tu. Nyingi tu. Na kuna mwingine unakuta labda mume wako anakoroma, huwezi kujua anakoroma. Kwa inabidi awahi kulala. Akichelewa tu asinzie. Dhiki ziko nyingi tu. Nyingi tu. Kwa yale maombi ya kunena kwa lugha yanamjenga mtu wa ndani. Sasa malizia sasa Wakorintho tuombe. Unataka ujifunze nena kwa lugha muda, nena tu raba shaka. Hii Kiswahili kidogo sana. Yaani kama umejaa Roho Mtakatifu muda wako mrefu, nena kwa lugha. Soma Steve tuombe.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili.
Mstari wa pili na mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Yes.
Imeandikwa, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye autubu wa 4.
Mstari wa 4.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa.
Huijenga nafsi. Tuichambue nafsi. Nafsi ni nini? Mawazo,
Nia.
Hisia. Zimejengwa. Ina maana kujengwa huku, Biblia ya Kiingereza they are aligned. Zimeoanishwa na hisia za Mungu. Sehemu ambayo Mungu angekasirika, wewe pia utakasirika. Mambo ambayo Mungu angechukia, wewe pia utachukia. Namna Mungu angehukumu, pia wewe ndio mambo sababu tayari nafsi, mawazo yako, hisia zako, utashi wako, nia yako imeshaungana na ya Mungu. Haleluya. Namna Mungu anavyowaona watu ndivyo wewe pia unavyowaona. Ukiona huyu Mungu akiona huyu hafai kuwa rafiki yako, wewe pia unaona hafai kuwa rafiki yangu. Kwa nafsi yako imejengwa. Haleluya. Namalizia, sio mambo yanayowapata watu. No, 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 no. No, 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 no. Shetani anapokuletea mambo analenga imani. Anamwambia Mungu ya Ayubu, ukimharibia mali zake atakufuru. Ila Ayubu mali zinaisha. Hebu sikiza ambacho anasema. Yale anasema wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Vile vile ila mke wake, unaona mke wake ambaye wala hana majipu, wala hana majipu. Kwamba mkufuru Mungu, wala hana majipu. Wala umu yeye. Kwa hiyo utakuwa imara. Nataka ujifunze kunena kwa lugha muda mrefu. Kujenga desturi ya kuomba muda mrefu, angalau saa moja kwa siku, angalau. Nyumbani kwako, acha maombi hapa. Ni mazuri, ni ya muhimu, ila yale ya peke yako ni ya muhimu zaidi. Naomba usimame sasa. Nataka tuombe. Nena kwa lugha. Nyie mabinti nyie unataka kwenda chuo, nena kwa lugha. Unajua mabinti wengine akienda tu chuo anadhani kwamba ameshakuwa mtu mkubwa sana, ni msomi, anasoma ecology. Nyie mabinti nyie ambao sasa mko likizo, mikono juu. Mabinti ambao mko likizo mna mpango kwenda chuo au form 5, mkono juu.
Kusoma, unaona wako kulikizwa hawa. Anashinda anaangalia movie, si ndio eh? Anajua isidingo the need na movie za Wakorea ngingoho, ngingaho waha. Yaani huu muda wa kuwa nyumbani huu ni kunena kwa lugha saa nzima. Umenisikia? Unaamka mapema unanena kwa lugha saa nzima, ndio unaenda kuosha vyombo. Huwezi kuamka tu kwenda kuosha vyombo. No. Wengine mnaamka haraka haraka kwenye kipolo. Anawahi kipolo wasije wakamfanyia timing. Maana jana aliamka vibaya akakikuta yani. Na siku hiyo nyumba nzima ilikuwa ni fujo. Kipolo umekuwa yani hii nyumba hii hatuna upendo. Hii nyumba hakuna upendo kabisa. Kipolo kilikuwa kingi. Unanena kwa lugha muda wa kutosha kabla ya kwenda mazingira mapya. Ukienda chuo ni mazingira mapya. Sekondari A level wapi kule Maji Moto? Shule gani? Kazamoyo. Shule yenyewe inaitwa Kazamoyo. Shule yenyewe ambayo anaenda ni Kazamoyo. Alafu anataka aende bila yaani jina la shule lenyewe, jina la kitu ni kitu chenyewe. Shule inaitwa Kazamoyo Secondary School, Kazamoyo. Kazamoyo High School. Alafu unaenda moja ukaza, huwezi kuwa salama. Utaumia. Nena kwa lugha. Kijana, usichumbie binti kizembezembe. Yaani ukishampenda ukatazwi kumpenda binti. Ukatazwi. Ila wewe penda tu. Ila ukishampenda unamfungia tatu kavu. Rakapayaba Monica Rabaya Ramashakayama Ibaya Damahado Rakashakaya Monica Ramashakaya. Na kama unaweza unakuwa na picha yake. Majina matatu ya Ramashakaya Mando Robo Shikaya Mando Monica Raba Shakaya Baya Yaba Yama Maya Dalaba Imaya Maya Dalaba Ya Eba Shaka Monica Iraba Shakaya Mama Mama. Baadaye kidogo usingizi unakupitia, no problem. Unamuota. Ukishituka tu unavuta ya mwisho. Monica yakaba yakaba ya ba la ba ya e mama Monica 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 la ba shaka ya ba. Mpaka jioni hiyo. Sasa umeanza asubuhi mpaka jioni. Ukichoka si mfungo. Si ni mfungo? Yeah. Ukichoka lala pale pale. Usifanye Monica no no. Utatibua majirani. Monica no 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 no. Acha hiyo. Yaba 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 laba shaka yama Monica lama shaka yaba yaba. Ukipiga zile mpaka asubuhi, kama ni yeye kweli utajua tu, hata bila kuuliza swali. Baba, Monica unamuonaje? Kijana, mimi binti yangu yeyote anafaa kuwa mke. Yuko sawa. Binti yangu yeyote anafaa kuoa. Anaoleka. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Wewe tu. Haleluya. Nataka tuombe. Kwa shetani anakutaka. Nani tayari amegundua kama kuna ana hatari kubwa? Nani tayari amegundua ana hatari kubwa? Anayekutaka is a very bad boy. The devil is a very bad boy. Na muhuni anakutaka. Muhuni umetakwa na muhuni kabisa. Nani ambaye anasema nitampinga huyu muhuni huyu? Mpinge huyu muhuni. Ukisinzia tu utamkubali, atakuchumbia. Kwa nataka tuombe sasa. Tunaomba Baba apewe neno kwa ajili yetu na alinene kwa ujasiri. Ishara, miujiza ifanyike, alafu adui zake tunawavunja vipande vipande, na Mungu ampe kila ambacho anakihitaji. Alafu jambo la pili tunaomba kwa ajili ya njia. Njia. Mungu atuongoze kwenye njia itupasayo kuiendea na mapenzi yake yatendeke. Mungu aamshe roho zetu na tutavunja kila mashauri ya giza.
Kwa utaomba kwa nguvu, nena kwa lugha muda mrefu. Nena kwa lugha muda mrefu. Basi tuimbe wimbo huu alafu tuombe. Shetani amewataka, lakini mimi nimewaombea. Ina maana maombi yana namna ya kuzuia matakwa ya shetani yasifanikiwe. Yes, maombi yana namna. Maombi yana namna ya kufanya kile ambacho shetani anakitaka kwako. Alimtaka Petro, hakumpata. Hatimaye Petro aliendelea na kile ambacho Yesu alimtaka aendelee kufanya. Ila ni maombi. Basi tuimbe wimbo huu alafu tuombe.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatotikisika milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika